Msikilizaji ameuliza Mpanzu, hajauliza wengi.
Ambao hawajapewa mkono wa kwaheri lakini hawajasafiri na timu.
Kwa sababu nyingi nyingi, kuna sababu za visa na vitu vingine kama hivyo, na waliosafiri ambao wamekamilisha taratibu za kusafiri.
Okay. Ah. Na okay.
Na wengi ni wale ambao walikuwa msimu uliopita, mgeni ni peke yake Rashid. Kwa hiyo bado kuna makundi mengine kesho na kesho kutwa wataendelea kusafiri.
Na okay.
Na kuishi sio Mpanzu nishaisema hapa, ni wiki mbili zilizopita, Mpanzu ana mkataba na Simba miaka 2. Kwa njia pekee ya Simba ya Mpanzu kuondoka Simba ni ofa kuja. Mpaka muda huu hakuna ofa yoyote ambayo Simba amepokea ya Mpanzu. Kwa hiyo haya yote ambayo unasikia huko kwa matapeli, Mpanzu ana mkataba miaka 2 na Simba. Kwa timu yoyote ambayo itamhitaji itabidi aende mezani kuzungumza na Simba. Hakuna mchezaji asiyeuzwe. Na mpaka muda huu Simba hawajapokea ofa yoyote ambayo inamhusu Elie Mpanzu Kibisawala.
Na okay. Kibisawala.
Yani yeah, taarifa ya ukweli ndio hiyo.
Taarifa ya ukweli. Na hao wengine
Wengine ambao
ambao ndio wamesema masuala ya visa.
Kuna sababu nyingi nyingi visa na wengine bado hawajatambulishwa.
Kwa hiyo hawawezi wakaungana.
Kuna makundi yanafuata kesho, kesho kutwa watasafiri.
Watasafiri.
Kwa mpaka kufika Agosti 2 kwa asilimia kubwa wote watakuwa washafika.
Lakini nimesikia kuna wengine kocha kama kaka.
Sasa hao hiyo ni issue nyingine ambapo kuna majina mawili. Kuna Khadim Diaw ambaye ni beki wa kushoto, anatokea Mauritania.
Ndio.
Anacheza Al Hilal pamoja na Abdullah Miraji maarufu kama Zambo kutoka Coastal Union. Hawa ni wachezaji ambao Simba kwa kupitia viongozi walikuwa wanataka kuwasajili kama sehemu ya kuziba pengo la Mohamed Hussein pamoja na Valentino Nomo ambao wameondoka kwenye upande wa beki wa kushoto. Ambacho kimetokea sasa, kocha Fadlu Davids yeye hawa wachezaji hawaoni kwenye mipango yake, hawaoni kama wana fit kucheza kwenye timu ya daraja kama la Simba. Kwa hiyo amestopisha taratibu zisiendelee za kuwasajili hao wachezaji.
Okay.
Wachezaji ambao Fadlu anawataka kwenye eneo la beki wa kushoto wa kwanza ni Pascal Msindo kutoka Azam Football Club. Ile ndio pendekezo lake la kwanza. Lakini la pili ni Anthony Mlingo kutoka Namungo. Kwa hao majina mawili ndio ambao Fadlu ameyapendekeza. Na ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye usajili wa Simba, inawezekana msimu ambao kuna muda MDA alisema kwamba msimu huu ndio kwa asilimia kubwa wanafanya usajili kuzingatia maagizo ya mwalimu. Inawezekana ikawa ni kweli. Kwa mujibu wa ujasusi wangu, kila mchezaji ambaye unamuona anasajiliwa na Simba hapiti mpaka Fadlu akubali kwamba huyu mimi kweli.
Namchukua.
Kwa hiyo Khadim Diaw.
Ndio maana Khadim Diaw pamoja na Abdalla Miraji Zambo wa sajili zao zimesimamishwa kwa sababu hawa yeye alikuwa bado hajapitisha. Yeye anamtaka Mligo pamoja na Pascal Msindo kutoka Azam.
Pascal Msindo status yake ikoje kwa kikosi cha Azam FC?
Kwa hiyo ina maana kwa
Bado ana mkataba na Azam.
Okay.
Kwa ili kumtoa pale lazima biashara ifanyike.
hiyo Wastara ukishasikia Khadim Diaw ambaye tulikuwa tunaona inawezekana ndo akaja kuwa beki wa kwanza wa kushoto wa Simba. Mwalimu amtaki Abdalla Miraji Zambo, anamhitaji Anthony Mlingo. Inakupa picha tu ya kwamba Anthony hawezi kuja kucheza mwenyewe, wala inawezekana pia asije kuwa wa kutumainiwa kwenye kuanza kwenye kikosi cha Simba.
Ndio maana chaguo namba 1 ni Pascal.
Lazima tu lazima chaguo namba moja atakuwa ni Pascal. Kwa hiyo kumhitaji Anthony Mlingo, na maana hiyo ni message kwamba anamhitaji chaguo la kwanza ambaye ni nani? Ni Pascal Msindo. Na binafsi nishai kusema hapa, beki ambaye hapa Tanzania hii namuona anaweza kwenda kuingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja pasina longolongo zozote, beki wa kushoto ni Pascal Msindo peke yake. Kwa hiyo of course unaheshimu mchezaji mwenye mkataba, sababu bado ana mkataba na Azam na ni mchezaji halali wa Azam, lakini kama Simba watafanikiwa kumpata, watakuwa kwanza inawezekana wakawa wamepunguza ile cost ya kikosi kizima, kwa sababu kupunguza pia ile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao unakuwa nao, kwa sababu unakuwa na mchezaji hapa mzao ambaye hakuna limit ya wachezaji wazao kwenye timu.
Kigeni.
Cha pili inawezekana pia na hiki sasa kidogo hichi sidhani kama inaweza kuwa na advantage hii, lazima ni limitation, kwa sababu Azam sasa hivi hapa katikati namna ambavyo wamejua kufanya mambo, wamejua sana kuthaminisha wachezaji wao. Hapo Yanga iliwatoka almost milioni 700 kuterminate mkataba wa Prince Mpumelelo Dube. Unaona issue ya Faisal sasa hivi wanasema bila sijui bilioni 1.5 sijui Faisal umpati. Kwa hiyo unajua kabisa hata kwa Pascal Msindo na ukichanganyia bado ni kijana, na wao Azam wenyewe wakimuona unamuona kabisa huyu ni material ambayo kama majeraha atamuepuka na ataendelea kila siku kujitunza na kujiimarisha. Ni mchezaji ambaye unampa hata miaka 5 mbele na perform vizuri. Kwa hiyo lazima ukienda kukaa nao kwenye meza mazungumzo hautoenda kinyonge. Kwa hiyo
Dawa la Pascal Msindo ambalo linatajwa kwa mujibu wa ujasusi ni milioni 600.
Milioni 600. Yaani bilioni unaichungulia pale.
Iweze kumtoa Pascal Msindo. Sasa inaweza ikafika.
Thamani, lakini ukitazama na kazi yake uwanjani, thamani hiyo inastahili kwa Pascal Msindo?
Yeah, inastahili.
Kabisa.
Okay.
Unajua utofauti wa stara wa Pascal Msindo na mabeki wetu wengi, hata wazawa ambao tuko nao hapa ndani wa kushoto na wa kigeni, ana kitu kimoja ambacho wamewazidi. Zile underlapping runs, mabeki wachache sana kukuta wanafanya hicho. Mabeki wengi hata wa nje ambao ukiangalia ubora wao ambacho wanakifanya, wakifanya movement kwenda juu ni wana overlap, wanatanua mstari kule pembeni, wanasubiri mpira, anajaza majaro ndani. Lakini Pascal Msindo kuna muda ukimwangalia ule upande wa kushoto ambapo anacheza, kuna muda unamuona kama namba 8 fulani wa kushoto, maeneo ambayo anapokea mipira, alafu kwenye maeneo tight anaweza kapokea mpira kwenye eneo amemakiwa na watu wawili watatu, then unamwona ametana amesogea juu, ajiuliza huyu anaweza vipi? Kwangu binafsi Pascal Msindo pesa yoyote ambayo Azam ataiweka, he really deserves.
Msajili kule kwa Shomari Kapombe.
Kwa Shomari Kapombe ataongeza mkataba mwaka mmoja.
Okay.
Na pia aliongeza mkataba mwaka mmoja msimu uliopita. Lakini pia wapo kwenye mchakato wa kutafuta beki mwingine wa kulia. Mmoja wa watu ambao walikuwa wanataja alikuwa ni Steven Ebuela ambaye kwa taarifa zilizopo tayari amekamilisha deal la kujiunga na Azam. Kwa hiyo inawezekana pia wakahamia kwa mtu mwingine, lakini moja ya pendekezo la Fadlu pia ilikuwa ni kwa Lusajo Mwaikenda. Na Mwaikenda mkataba wake na Azam umemalizika msimu huu. Mpaka muda huu Mwaikenda hajaongeza mkataba na Azam.
Lusajo.
Mkataba wake umemalizika. Ni mchezaji huru, kama atakuwa tayari kujiunga na Simba au Simba watalizika naye, inawezekana naye akaja akamuongezea nguvu Shomari Kapombe, japokuwa uwepo wa Shomari Kapombe Simba kwa mchezaji ambaye anahitaji kucheza, wengi huwa wanaogopa kwenda, akiwemo Mwenda. Mwenda mwenyewe mpaka anaondoka Simba ni kwa sababu tu Kapombe aliongezewa mkataba na aliona nafasi yeye kucheza mbele yake ni ngumu. Na kwa hali ilivyo kwa sasa kwa Mwaikenda yupo kwenye eneo ambalo anahitaji kupata muda wa kucheza sana, kwa sababu yupo kwenye piki ya kiwango chake, umri mdogo miaka 25, na nafasi yake ndio muda wake huwa kucheza na kuendelea kujiuza zaidi, hata pia kupata au kushika nafasi ya moja kwa moja kwenye timu ya taifa. Kwa sidhani kama anaweza Simba kwa na Kapombe na Mwaikenda kwa wakati mmoja, kidogo mimi sioni kama inawezekana.
Maji unaweza ukayavulia nguo na ukayaoga. Mimi kwa sasa hivi naona Lusajo anaweza kaenda kupambania namba Simba, kwa sababu unavyomuona Shomari ambapo yupo na anakoelekea, sababu hata msimu uliopita Shomari kuna nyakati alikuwa anakosekana kwa ajili kutokana na majeraha.
Okay.
Haikupi guarantee msimu unaofuata utampata Shomari kwenye games zote ambazo Simba anahitaji kwenda kucheza, game ambazo unajua utakutana na mpinzani ambaye ni mkali. Ni yeye mwenyewe tu labda kama atatia uoga kwamba okay, naweza nikaenda pale alafu likawa kama lile la babake mzee Mwenda lile.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika dirisha hili hapa la usajili. Tumeelezea trend ya Simba ndani ya siku hii hapa leo, lakini kwa upande wa Young Africans baada ya hapo jana kutangaza kumwongezea mkataba Israel Patrick Mwenda, hii leo wameagana rasmi na Khalid Aucho aliyekuwa nyota wao katika nafasi ya kiungo mkabaji. Anasema asante sana Khalid Aucho na tunakutakia kila la heri Young Africans, kutabaki kuwa nyumbani wakati wowote. Wameweza kumwandikia hivyo na wachezaji kadhaa wakiweza kucomment katika page ya Instagram Young Africans, akiwemo Abu Twalib Mshery, nyota wa kikosi hiko cha Yanga anayecheza nafasi ya goalkeeper, lakini Khalid Aucho mwenyewe amecomment familia na wengine wengi wakiweza kuandika katika ukurasa huo. Lakini baadaye wananchi pia kwa maana majira saa 12 jioni walitangaza kumwongezea mkataba Aziz Andabwile, na wakasema kwa maana bado yuko sana Jangwani, kwa maana Andabwile ameongeza mkataba kuendelea kusalia katika kikosi hiko hapo cha wananchi.